Allah ambariki Sheikh Jalala kwa nasaha iliyokuwa nzuri sana, sio nzuri tu bali nzuri sana.
Sisi kama Waislamu tukitaka ushindi kama ushindi wa masahaba, tukitaka ushindi kama ushindi wa Mtume Muhammad, tukamatane na neno la la ilaha illa Allah na watu wa la ilaha illa Allah.
Allah ambariki Sheikh Jalala kwa nasaha iliyokuwa nzuri sana.
Wapo mashia, wapo ahlu sunna wal jamaa, lakini ili tuishi na tuendeshe mambo yetu, na sote sisi tunadai kuwa ni Waislamu, kila mmoja anadai kuwa Muislamu, kitachotusogeza na kutukaribisha karibu ili tuweze kufanya mambo yetu yanayotuhusu kama Waislamu nini na nini, inatubidi lazima tuondokane na ule ung'ang'anizi na tukubaliane kuishi kwa pamoja, na kila mmoja amkubali mwenzio kwamba yupo, yani kwamba ahlu sunna wakubali kwamba mashia wapo na shia wakubali kwamba ahlu sunna wapo, unaona hivyo. Lakini wana haja ya kuishi pamoja kwa amani na utulivu, ili hayo wanayoyakusudia kuyafanya katika kutoa huduma za jamii na kufanya mambo mazuri mazuri hapa duniani ambayo baadaye waingie peponi yafanyike.
Sasa lugha ya kukufurishana imeingizwa katika madhhab na ikawa ni sehemu ya malezi ya wafuasi wa kila madhhab. Inatakikana na sisi kwa sasa hivi kwa nafasi yetu tutoe mchango utakaotuwezesha kufika kwenye umoja, wala si kuhalalisha utengano na kufarikiana.
Tutakapoona uzito wa neno la ilaha illa Allah, tutakapoona ukubwa wa neno la ilaha illa Allah, mambo yote yatakuwa madogo,
Kama alivyosema Fadilat Sheikh Ahmad Jalala kwamba hapa kuna mashia wako ahlu sunnati wal jamaa nikiwemo mie, na kuna wengine ambao na wao wana mitazamo yao ndani ya dini hiyo hiyo. Tunashirikiana, tuko pamoja. Ni jambo zuri na ni jambo la kushabikiwa.
Na tutakuwa na sifa za kweli za Waislamu, kwa sababu siku zote Sayyiduna Muhammad da'wa yake, mazungumzo yake, maelekezo yake ilikuwa ni tauhidil umma, ilikuwa ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja.
Allah ambariki Sheikh Jalala kwa nasaha iliyokuwa nzuri sana, sio nzuri tu bali nzuri sana, sio nzuri tu bali nzuri sana, kiasi ambacho na mimi nikatamani nisitie neno lolote, niseme hadithi hiyo hiyo tu. Kwa uzuri na ufasaha aliyoutumia katika kutuamsha na kutukumbusha maisha bora aliyopata kuyaelekeza mtukufu wa darja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mshikamano ndio ushindi wetu, uelewano ndio ushindi wetu. Bila ya mshikamano, bila ya uelewano, hakuna mafanikio. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, musiishi maisha ya kuvutana vutana, kugombana gombana. Nini matokeo yake? Fatafshalu, itakuwa sababu ya kusambaratika. Mukisambaratika, Wazaramu wanasema mukiishi rumwage rumwage, basi watadhhaba rihukum, nguvu yenu, pawa yenu Itaondoka.
Nimepata kuwasikia wasomi wa Kishia wenyewe wanasema kwamba wao hawatukani masahaba, wao ni Waislamu na wanatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Ikiwa kama wamashia sio wenzetu wanavyodai mawahabi, basi kule mawahabi wa Saudia umaka wangewazuia wasiingie, kwa sababu mtu sio mwenzako, mtu labda kafiri, unamruhusu vipi aingie sehemu takatifu kama ile?
Sasa mimi sitaki tupoteze muda hapa. Huo ujinga wenu wa kusema maulidi bid'a uishe huo. Watu gani? Laana. Mtu unaacha kutafuta la kusema la maana likawafaa watu na likafaa taifa. Unakusema maulidi bid'a, yani kuzaliwa kwa mtume ni bid'a. Kazaliwa wewe, si umezaliwa wewe? Ukiambiwa kuzaliwa kwako wewe bid'a utakubali? Unathubutu kusema mtume kazaliwa bid'a? Unasema dhalala. Jamani, kweli kweli sisi tunajua tunachosema. Mimi nasema inabidi tujitahidi kuwachunga watoto wetu, tuwachungie huku, wa ila watakuwa panya rodi na kesho kutwa paka rodi na mtondo kutwa mbwa rodi na kesho kutwa ijayo nguruwe rodi. Lakini pia yakishindikana huko kwenye rodi watakuwa panya hausi.